Huyu ni Zuchu akiwa na Nandy kwa mara ya kwanza, though kulikuwa wasanii wengine wengi sana, lakini headline ipo kwa ajili ya Zuchu, si ndio? Kwa sababu yeye pamoja na Nandy wamekuwa hawako poa kwa muda mrefu kwa mujibu wa mashabiki, lakini sio kwa wao ambavyo wamekuwa wanaishi. Mimi nakumbuka mara ya mwisho pia Zuchu alionekana akiwa nyumbani kwa Nandy na akiwa amembeba pia mtoto wa Nandy, sijui kama unanielewa. Kwa hivyo hawana baya kiasi hicho ambacho watu wamekuwa wanaamini kwamba hawa watu hawapigi story na vitu vingine vingi sana. Yametokea mengi, lakini project imewakutanisha kwa ajili ya jambo gani? Hii hapa ni Hot Chamber. Mimi naitwa Samba. I'm happy pia to see you kwa kuwa umevuka pia, na hii ni 2024 pia tuko pamoja. Nimesema niko na furaha ya kutosha, so enjoy na Hot Chamber. Mziki wa Tanzania kuna hii kitu nafikiri ni ngumu kidogo kuikwepa. Lazima kila msanii anayekuja na kufanya vizuri atafutiwe mtu ambaye ataonekana ndiye mbadala wake. Yaani umeona sasa hivi alivyotokea Zuchu, watu wakasema inabidi tumtafutie pia mkali wake. Yaani Nandy ilibidi atafutiwe mkali wake. Nafikiri wakati kabla ya Zuchu kuja, Nandy alikuwa ametafutiwa Ruby, akaambiwa ndio dawa ya Ruby, na wengi wakasema Nandy ndio akampoteza Ruby. Baada ya Zuchu basi stori za Ruby tukawa tumezisahau. Kwa hivyo ni kawaida. Sasa hii ni habari iliyo njema tangu jana baada ya Zuchu pamoja na Nandy kuonekana wakiwa pamoja, wanafurahia maisha, wanafurahia kazi. Hii ni project ya pamoja imewakutanisha wasanii walio wengi. Nafikiri by the way mwanzo wengi mlikuwa mjaona wasanii hawa wengine, lakini after hapo mliopita kwenye mitandao mmeona kuna Zuchu pale, kuna Abigaili, Abby Chams mwenyewe anajiita hivyo. Na nimeona wapo wasanii wengi sana, lakini pia nimemwona msanii wa Nandy pia bwana, huyu anaitwa Yami, mrembo kitovu, yeye muda wote tovu liko nje. So yeye pia yupo kwenye hii project. Ile vibe ya Nandy pamoja na Zuchu watu wengi wameipenda sana. Nimekuja kugundua kitu, project ya Nandy pamoja na Zuchu watu wamekuwa wakisubiri muda mrefu sana. Ni kama tu watu walivyokuwa wakisubiri project ya Kiba na Diamond Platnumz, lakini I think mpaka sasa hivi hakuna project ya pamoja iliyomkutanisha Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Ni kama ipo Ni kama ipo. Ni wimbo upi huo? Kama kuna wimbo ambao yupo Diamond pamoja na Alikiba, lakini ni wimbo wa wote. Bwana. Hebu nikikumbuka hii nitakuja kuizungumzia hapa. Nilitaka kusema Kigoma All Stars, kumbe mle ndani bana kuna Abdu Kiba tu. Alikiba alikuwa ameichikichia, hakuwepo kwenye project. So kuna vitu vingi sana ambavyo watu wamekuwa wanatamani vi happen, lakini kwa mara ya kwanza utakwenda kumsikia Zuchu pamoja na Nandy kwenye collab ya pamoja wakifanya makubwa. Baada ya hapo maybe inaweza ikatokea pia hata ngoma ya kwao pamoja. Nandy alishawahi kuposti kwenye Instagram account akisema kwa sasa hivi mziki wa Bongo Flava ni wasanii wawili tu ambao wanaweza wakaiokoa Bongo Flava. No, alisema, alitoa listi ya wasanii kama wanne nafikiri, kulikuwa Maua Sama, Zuchu yeye mwenyewe and Abigail Chams. Alisema hawa ndo wanawake ambao kwa sasa wanaweza wakaiwakilisha nchi, ambapo Ruby alikuja kuchapa disi akasema hawa wote aliowataja akiwemo na Nandy yeye mwenyewe, ngoma zao zote wanazozitoa ni sawa na nyimbo ya Ruby moja kwa mwaka. Yaani nyimbo moja ambayo Ruby anaweza akatoa kwa mwaka mmoja ni sawa na nyimbo zao zote ambazo wao wanaweza kuzitoa kwa muda mrefu. Sijui kama unanielewa. So ni kama aliwadharau kwamba wanafanya kazi ambazo hazina maana. But tukirudi kwenye namba za kazi zao wote, Ruby ni kama alitupiga na kitu kizito hivi, because yeye mwenyewe pia anaachia project na hatuoni kama zinaenda kiasi hicho. Though yeye alisema project yake moja ni kama project ya Nandy, Zuchu. Yaani hata wakiconnect collab zao 10 kwa mwaka wanapata nyimbo moja ambayo anaweza kuifanya Ruby. I don't know kama aliongelea kwenye engo ya uandishi, vocal, ama vitu gani, sijajua, lakini hivyo ndivyo Ruby alivyozungumza. Unafikiri alikuwa sahihi? Tusubiri kazi inayokuja. Wengi wanahisi hii project ni ya kwa ajili ya rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini wengine wanasema ni kwa ajili maybe ya jambo jingine. Hakuna ambaye anajua hii project inafanyika kwa ajili ya kitu gani. Kwa hivyo tusubiri, maybe itakuwa ni zile ambazo wanazifanyaga kwa ajili ya wanawake, labda kwa ajili ya Superwoman na vitu kama hivyo hapo. Kwa hivyo tusubiri, then tutaona ni kwa ajili ya kitu gani, lakini sio project ya Nandy na Zuchu peke yao, ni project ya wasanii wengi. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. See you next time until we meet again.
Star.